Alaikum bwana.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mungu mwema, Mungu mzuri, Mungu ametuletea Ramadhani.
Na umefunga dosa.
Bila shaka. Mwezi wa Ramadhani umeletwa kwa ajili ya waumini wa Kiislamu, kwa ajili ya kutubia madhambi yao kuwa sawa. Lakini ukubwa wa Mungu pia ametukutanisha Ramadhani na Kwaresma. Kwa hiyo ni miezi mitakatifu, ni miezi ambayo kila mtu anapaswa kumcha sana Mwenyezi Mungu.
Kila mtu
anapaswa sana kufanya mambo mema. Mwezi huu itakuwa ni ajabu ukimkuta Mikoi Kisugu gesti, ukimkuta Mandala gesti, kapteni wa mashabiki ukimkuta gesti. Ni mwezi ambao dini zote zinakataza mambo mabaya.
Akao kwenda kule kumbe mnajua ni mambo mabaya.
Yes. Kwa hiyo tumekatazwa na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tumekiri na tumeacha.
Bwana, tuendelee huku ndugu yangu bwana. CRDB Federation Cup jana imeendelea tena. Nimemuona mwamba kweli kweli, Mudathiri haya, lakini dhahiri binafsi nimemuona Buba. Anaitwaje ile?
Buba.
Mara Buba.
Mara Buba. Hatari eh?
Ana mikimbio sasa hii, sijajua kwa upande wako.
Kwanza niwapongeze Young Africans, wachezaji, technical staff, viongozi pamoja na sisi mashabiki. Kuona kwa namna moja ama nyingine klabu yetu imeingia hatua inayofuata. Ushindi wa goli 2 dhidi ya Cosmo, ushindi wa goli 2 zilizofungwa na Buba. Ni mwanzo mzuri, ni ishara nzuri kwa mchezaji kama Buba. Sio rahisi mchezaji kwa mechi ya kwanza kuanza kwa kufunga goli 2. Lakini pia sio rahisi kumpima mchezaji, kumpa ubora mchezaji kwenye mechi kama ya Cosmo. Kwa hiyo niwaambie wanahabari, mchezaji wetu ni mzuri, lakini bado tutashindwa kumtathmini moja kwa moja kupitia mechi dhidi ya Cosmo. Cosmo jana namsikiza mtangazaji anatoa historia ambayo mimi binafsi sikuwahi kuijua. Anasema ligi ya Tanzania imeanzishwa 1965.
Ligi ya Tanzania 1900
65. Cosmo ni timu ya pili kuchukua ubingwa wa ligi kuu. Kwa hiyo haikuwa timu ya kubeza. Lakini Cosmo imevurugika. Cosmo imegawanyika. Cosmo imesambaratika. Jana ameenda kuchukua goli 2. Kilichoniuma mimi ni kuona wachezaji wa Yanga, technical staff ya Yanga, mbele ya mashabiki wao, sisi tunakwenda kumfunga Cosmo goli 2.
Kilichokuuma
ni kwenda kumfunga Cosmo goli 2. Lakini jambo ambalo limeniumiza zaidi ni kuona baadhi ya mashabiki wengi wa Yanga wanafurahishwa kwa ushindi wa goli 2 dhidi ya Cosmo.
Tayari majirani wenu walishinda 3.
Ushindi ule waliohitajika kufurahia zaidi walikuwa labda Coastal Union na Mungo FC. Lakini sisi kama Yanga, kwa namna kikosi chetu kilivyo, bajeti yetu ilivyo, ubora wa wachezaji wetu ulivyo, sio rahisi kushangilia ushindi kama ule.
Si rahisi
kushangilia ushindi kama ule. Na hapa niseme wazi, bado wachezaji wana deni na sisi mashabiki. Jana tumechezesha wachezaji ambao wametoka kucheza CAF Champions League. Inawezekana tukazungumzia fatiki, lakini bado kiwango hakijaridhisha dhidi ya Cosmo. Kwa hiyo wachezaji watusikie, kocha tusikie, viongozi watusikie, tunahitaji timu yenye kujipambanua zaidi kuliko jana.
Unahitaji
timu yenye kushambulia zaidi kuliko jana. Nimeangalia second half, timu kama ya Yanga nimelia sana. Dakika 45 za mwisho timu inashindwa kutengeneza nafasi.
Pengine usimsifu mpinzani uliokutana naye,
msifu na mtu anayekukimbiza. Kwa hiyo nikajiuliza, tumecheza na Cosmo vile, vipi tukicheza na Simba Sports Club? Baada ya mechi nikamsikiliza mjumbe wa kamati kakaangu Alex Ngaya anasema mechi tulifanyia kama mazoezi.
Nikasema yes, alikuwa kwenye akili yangu. Kile sio kiwango cha Yanga. Nikamwambia, nikamuongezea hapo hapo Alex Ngai, nikamwambia wachezaji wana kazi ya ziada kuifanya kuelekea tunaenda kucheza na Simba.
Wachezaji wa Young Africans
Wana kazi ya ziada kuhakikisha tunakwenda kumfunga Simba.
Ila wewe uone kama mnaenda kumfunga.
Tuna mamlaka ya kumfunga Simba.
Ndio.
Tuna kibali cha kumfunga Simba.
Sawa.
Tuna uwezo wa kumfunga Simba, lakini pia tuna tabia za kumfunga Simba.
Sawa.
Je, tabia hii, kibali hiki kitafanya kazi ikiwa uwezo unaonyesha dhidi ya Cosmo?
Ndio. Petro.
Kocha ajiangalie.
Huenda kuna kitu kikamkumba dhidi ya Simba.
Ajiangalie. Mashabiki wa Yanga tabia yao ni moja. Wana tabia kukupenda na wana tabia kukuchukia. Hawajabadilika tangu timu imeanzishwa hivi. Kocha ajiangalie namna kikosi chake anavyokipanga na mbinu zake anazozitumia, anakwenda kuzitumia vilivyo dhidi ya Simba. Vinginevyo story itabadilika kwake.
Ha? Kuna namna hivi mashabiki wa Young Africans huwa huwaelewi. Timu inapo
Kuna namna story huenda ikabadilika kwake tarehe 1. Mashabiki wameanza kupiga kelele kwenye mashindano ya CAF Champions League.
Ndio.
Kelele zao bado hazijasikika kwa sababu malengo ya klabu kama rais alivyosema alikuwa ni makundi. Lakini tunakuja kwenye ligi mama, ligi ambayo malengo yetu, mipango yetu ni kuchukua ubingwa. Je, unaweza ukachukua ubingwa ikiwa mwalimu anasuasua?
Hapana.
Mwalimu ajiangalie.
Mwalimu, kuna siku 11 tu kuelekea dabi ya Kariakoo.
Ajiangalie.
Tuzungumze hapa Dosa. Unasemaje? Unawaona Young Africans kuendeleza kile ambacho anachokitaka ama unawaona Simba Sports Club ya Anicet Oura ya Libasege kwenda
Hatari hiyo. Hatari hiyo.
Masendezi hizo swali.
Awe maliza tu swali lako. Mimi nimesema hatari.
Kwenda kufanya yale ambayo wanaoyataka ndani ya Simba Sports Club. Maana kuna baadhi ya video zinasemekana hawataki kuwa watumwa na kuwa kitu ambacho hawataki pia ni dhahama hii ya kuwakumba mara 7 mfululizo kufungwa na Young Africans.
Mechi ya dabi ya Simba vs Yanga ni mechi ngumu. Ni mechi kubwa. Lakini vile vile ni mechi ya kihistoria. Ni mechi ambayo vilabu viwili vinafahamiana vizuri kabisa. Ni mechi ambayo Yanga ametoka kupata matokeo mara 6 mfululizo. Si jambo la kawaida. Mimi ninachoamini, licha ya Simba kufungwa mara 6 mfululizo, bado naamini mechi itakuwa ngumu. Bado naamini mechi haitakuwa nyepesi. Jambo ambalo Yanga wanapaswa kuwa na tahadhari nalo. Wanapaswa kuwaheshimu sana Simba kwenye huu mchezo. Sana.
Unaona Simba lakini kuwa hatari zaidi.
Yanga wanapaswa kuwaheshimu sana Simba. Usiende uwanjani ukiamini kwamba hiki ni kibonde changu. Mpira una maajabu yake.
Ndio.
Mpira una surprise yake.
Ndio.
Usije ukashangaa yule unamdhania ndiye kumbe sio. Kwa ni lazima Yanga wafanye mazoezi ya kutosha kwenda kumkabili Simba.
Kati ya hao wawili Dosa, unampa nani alama kuondoka na alama 3 muhimu
Mimi ni mwanachama, mimi ni shabiki, ni lazima nitavutia upande wangu.
kwa Young Africans?
Lazima nitavutia huko. Lakini bado naamini timu itakayojipanga vizuri ndio atakayeshinda huu mchezo.
Lakini wewe kwa Simba ambavyo unaiona ni Simba ya namna gani ambayo inakwenda kuwakabili Young Africans?
Simba imebadilika. Simba iliyoanza CAF Champions League, iliyoanza ligi kuu ni tofauti na Simba hii ambayo ipo leo. Kwa hiyo ni lazima uwaheshimu wachezaji ambao hujai kukutana nao. Lakini vile vile maingizo mapya ya Simba tumeyaangalia. Wapo baadhi ya wachezaji wana ubora.
Tutikise kiberiti hapo sasa. Tutikise kiberiti hapo.
Kibiriti.
Nani unamuona ni mwiba kweli kweli anaweza kwenda kuwasumbua Young Africans ndani ya Simba Sports Club?
Wachezaji
Kuna yule mmoja anaweza kuwa hatari zaidi kwenye mikimbio yake.
wote wa Simba au
Wawili tutikise.
wapo wachezaji wa kuchungwa kwenye huo mchezo. Yupo Clatous Chota Chama, ni mchezaji mzoefu, ni mchezaji mwenye ubora. Lakini mashaka yangu Yapo kwa maingizo mapya akiwemo Gueye, anaitwa hivyo Libasse, lakini nikimwangalia mchezaji wa pembeni ambaye anacheza eneo la namba 7, Oura anaitwa hivyo, ni mchezaji pia hatari, mchezaji wa kuchungwa sana kwenye hiyo dabi.
Libasse. Ndiye. Anis Toure.
Lakini juzi nimepata bahati tena kumwangalia mchezaji wao mwingine ana rasta hivi.
Ino Loemba.
Balaa. Balaa.
Ni shida hizo za Simba hizo.
Kwa lazima Yanga pia ijitahadhari na hawa wachezaji. Ukienda kwa sababu mimi nilimfunga mechi 6 mfululizo, ukamchukulia poa, atakuadhibu.
Ndio.
Kwa Yanga lazima wafanye kazi ya ziada, hususan mabeki wao. Sababu ukienda kule watu wanakimbia. Ukija huku watu wanakimbia. Ukija katikati mali inakaa. Lazima uwe na wachezaji wenye kuwa na uwezo mkubwa sana kuwazuia.
Muone Pacome labda. Watu wengi wanasema
Sasa huko ni mbele kwa upande wa Simba. Shida ya Simba ni ile ile tu, Shomari Kapombe.
Ndio shida ya Simba.
Shomari Kapombe. Lakini bado naamini Pacome atamuini zaidi Kapombe. Sababu anamjua na Pacome ana ubora. Atamuini.
Lakini bado naona pia kuna vijana watapata shida kwa hizi safu za Simba.
Mimi ninachoamini mechi itakuwa bora, mechi itakuwa nzuri.
Kuna watu watapata shida kwa safu hii ya Simba huku.
Sasa ukimkaba Aura lazima beki wako awe sawa sawa. Ukienda kumzuia Gueye, si Gueye, aitwa nani?
Libasse.
Libasse Gueye.
Ana kevu. Shwa. Imo Diarra anaiokota.
Jana nimeangalia mechi moja ya Arsenal na Wolves.
Huko tuachane naye. Amechanga mkeka.
Nikakumbuka goli la Gueye, goli lake la kwanza kwenye ligi. Nikasema limefungwa jana tena.
EPL.
Kiele, wakati Wolves wanapiga nafikiri chuma cha kwanza hicho. Kwa hiyo Gueye ni mchezaji mzuri, ni mchezaji ambaye anahitajika kuchungwa, na ukienda uende na akili zako timamu. Kama ukienda ovyo ovyo anaweza akakuadhibu na mambo akabadilika uwanjani.
Shukrani sana Dosa, kila laheri ndugu yangu.
Asante sana.